إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kufika hapa katika msikiti huu wa Dar es Salaam hapa Nairobi. Pia nachukua nafasi hii kushukuru uongozi na kuwashukuru wasimamizi wa msikiti huu, wa ala rasihim imamu hadha almasjid, kwa kuweza kutualika katika daura na mihadhara itakayochukua takriban siku 4 katika msikiti huu Masjidi Dar es Salaam. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la daura na jambo la mihadhara ni katika mambo ya ibada, ni katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mambo yenye thawabu nyingi kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi sahihi Muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hawakukusanyika watu katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah hali ya kuwa wanasoma kitabu cha Allah na kufundishana kitabu cha Allah baina yao, isipokuwa huwashukia utulivu na huwafunika watu hao rahma, na malaika nao huwafunika kwa mbawa zao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwataja watu hao kwa wale malaika alionao huko mbinguni. Kwa jambo la kukaa misikitini watu wakafundishana wakasikiliza durusi ni jambo la ibada ambalo lina ajiri kubwa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah Alipoulizwa, je, watu wakikusanyika katika mahali pengine, nyumbani au madrasa au holi, wakafundishana kama wanavyofundishana katika misikiti, je, wanapata ajiri hii? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema hizi ajiri ni khas Kwa baiti min buyuti llah, nyumba katika nyumba za Allah, misikiti. Kwa hiyo ajri hii ni hasa kwa misikiti, watu wanaosikiliza durusi katika misikiti ndio wanapata ajri hii. Akasema wale wanaosoma katika madaris wakafundishana katika nyumba, wale wana ajri nyingine, lakini hizi ni ajri, ni ujur zimetajwa katika hadithi hizi, ni ujur muayyana, zinaainishwa na hasa kwa wale walio misikitini. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe katika watu hao aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Ndugu zangu Waislamu, da'wa yetu ni da'wa salafia, na da'wa salafia ni kulingania kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafu saleh, ufahamu wa watu wema waliopita. Hii ndiyo ad-da'wa as-salafia al-mubaraka, na hii ndiyo da'wa yetu, kulingania watu kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia ufahamu wa hao as-salafu salih. Neno hili as-salaf, ulama al-lugha wa minhum Ibn Mandhur fi lisan al-arab qala as-salaf was-salif was-sulfa al-jama'atu al-mutaqaddimun. Asema as-salaf na as-salif na as-sulfa katika lugha ya Kiarabu ni kundi la watu waliotangulia. Abu Saadat Ibn al-Athir katika kitabu chake An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal-Athar يقول السلف من تقدمك بالموت من آبائك وذوي قرابتك, ni wale waliokutangulia kwa kufa katika wazee wako na wale jamaa zako waliokutangulia, hao ndio as-salaf. Thumma qala walihadha summiya at-tabi'un as-salaf as-salih au summiya at-tabi'un as-salaf as-salih. Hii ni katika lugha. Ama katika istilahi ya maulama neno salaf, يقول الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله، يقول عندما نطلق كلمة السلف إنما نعني بها من الناحية الاصطلاحية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذين حضروا عصره والذين أخذوا من النبي صلى الله عليه وسلم هذا الدين غضا طريا. الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله anasema wakati tunapotamka neno salaf tunakusudia kwa upande wa istilahi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao walihudhuria zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, halafu wakaichukua dini hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa safi. Pia akasema wayadkhulu fi hadha at-ta'rif at-tabi'un alladhina warithu ilma as-sahaba والذين وجدوا شهادة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم حينما قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Akasema pia wanaingia katika taarifu hii at-tabi'un, Wale waliokutana na masahaba wakarithi ilmu yao, na pia atba'u tabi'in wanaingia hawa ambao wamepata shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati aliposema khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu wa karne yangu ambao ni masahaba, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao ambao ni tabi'un, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao tabi'in ambao ni atba'u tabi'in. Hadhihi hiya alqurun almufaddala, hizi ndiyo karne tatu bora, masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Hawa ndio wanaokusudiwa na maulama kuitwa as-salafu salih, watu wema waliopita. Ndugu zangu Waislamu, neno hili salaf ni kalima shar'ia, ni tamshi la kisheria. Sheikh Al-Albani rahimahullah alipoulizwa kuhusu neno hili as-salaf akasema yahummuna fi hadhihi al-kalima min an-nahiyati al-istilahiyya anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam takallama bihadhihi al-kalima, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilitamka kalima hili kuonesha kwamba ni kalima shar'ia, kalima la kisheria, neno as-salaf, wakati alipomwambia binti yake Fatima radhiyallahu anha baada ya kumnong'oneza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimnong'oneza binti yake Fatima radhiyallahu anha akamwambia, mimi nahisi kwamba umri wangu utamalizika karibu. Mama Fatima radhiyallahu anha akawa analia na kuhuzunika. Ndipo Mtume wa sallam akamwambia, ittaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salaf ana laki. Ittaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salaf ana laki, mche Allah na subiri, kwani bora waliokukutangulia wewe ni mimi kwako. Kwa Sheikh Albani rahimahullah asema hadhihi kalima shar'iyya, kalima hili la salaf ni kalima shar'iyya kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelitamka kalima hili. As-salafiyun humul muntasibuna ila haula'i salaf. Salafiyun ni wale wenye kujinasibisha na hao as-salafu salih ambao ni masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Wanaojinasibisha na hao wanaitwa as-salafiyun, jamu salafi. As-salafi mufrad, as-salafiyun ni jami'. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akitilia mkazo jambo la kufuata manhaji ya salaf, qala la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu ittifaqan fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema si aibu kwa mwenye kujinasibisha na madhhabu ya salaf, bali ni lazima ulikubali hilo kwake kwa itifaki ya maulama, kwani madhhabu salaf la yakunu illa haqa, haiwi isipokuwa ni haki madhhabu hii, madhhabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo Kujinasibisha na salaf ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, na hii ni kwa sababu kuna aya nyingi katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwalu salaf zinazohimiza Waislamu wafuate manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba wake. Qauluhu ta'ala fi surati At-Tauba, aya ya 100 ya surati At-Tauba, qala ta'ala: was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah anasema na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirun na ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan, na waliowafuatia hao kwa wema, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradu anhu, na wao wamemridhia, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, Allah amewaandalia mabustani ambayo hupita mbele yake mito, hali ya kuwa ni wenye kukaa milele humo. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah fi hadhihi al-aya wa khususan fi qawlihi ta'ala walladhina ittaba'uhum biihsan, qala Sheikh rahimahullah haula'i salafiyun ila yaumi al-qiyamah, na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan, na wenye kuwafuatia hao kwa wema, qala haulai salafiyun, hawa ni salafiyun, ndio wenye kuwafuatia hao masahaba kwa wema, wamewafuatia kwa i'tiqad, wakawafuatia kwa manhaj, wakawafuatia kwa ibadat, wakawafuatia kwa akhlaq. Hao pia radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Kwa hiyo wanasema maulama, hii ni moja katika aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawajibisha Waislamu wafuate manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhi. Qawluhu ta'ala fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul 'alim. Allah anasema fa in amanu, wakiamini Mayahudi na Manasara, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, ndio wamepata hidayah. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul 'alim. يقول المفسرون هذه الآية عامة، قالوا ليست الآية خاصة بأهل الكتاب اليهود والنصارى، بل الآية عامة. Aya hii inaenea, wakiamini Mayahudi na Manasara kama mlivyoamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, ndio wameongoka, wamepata hidayah. Sasa wanasema maulama, al-ibratu biumumi lafz la bikhususi sabab. Ibra, mazingatio ni kwa kuenea lafzi hili, kwamba yoyote atakayeamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, ndiyo amepata hidayah.
Kwa lazima tuwe na imani kama imani ya masahaba, manhaj kama manhaji ya masahaba, aqida kama aqida ya masahaba. Almufassirun wanasema aya hii ni moja katika aya zinazowajibisha Waislamu wafuate manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhi. Ndugu zangu Waislamu, manhaji hii si manhaji mpya. Manhaji hii ni manhaji kongwe, manhaji ya zamani. Si kwamba ni jambo jipya limeletwa sasa mwaka huu wa 2018. La, hii ni manhaji ya zamani, manhaji ya kitambo. Manhaji imeanzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo mwanzilishi wake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Minhaj Sunna yaqul: manhaju ahli sunnati wal jamaa manhajun qadimun ma'rufun qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa wa Malikan والشافعية وأحمد، ومن خالف ذلك فهو مبتدع عند أهل السنة والجماعة. Sheikh al-Islam anasema madhhabu hii ya ahli sunnati wal jamaa ni qadim, ni ya zamani, inajulikana kabla Allah hajamuumba Abu Hanifa na Malik na Shafi'i na Ahmad rahimahumullah. Na anayekhalif manhaji hii huo ni mzushi wa ahli sunnati wal jamaa. Walidhalik Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali hafidhahullah akimfasiri hizbi, man alhizbi? Qala man khalafa hadha almanhaj as-sahih, kila mwenye kukhalif manhaji hii ya Mtume sallam na masahaba wake fahuwa hizbiyun, ndio hizbi. Kwa hiyo ndio kuayid maneno ya Sheikh al-Islam kwamba man khalafa dhalik fahuwa mubtadi'un inda ahli sunnati wal jamaa. Ndugu zangu Waislamu, manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba wake ina misingi yake, ina misingi yake mingi. Maulama wametunga rasail, wakatunga vitabu kuelezea usulu hadhihi da'wa salafia almubaraka, misingi ya da'wa hii salafia yenye kubarikiwa. Nitataja baadhi ya misingi hii. Al-aslu al-awwal al-ihtimam wal-inayatu bi talab al-ilm ash-shar'i wat-tafaqquh fi ad-din, ni kutilia umuhimu jambo la kutafuta ilmu ya kisheria na watu kusoma dini yao. Huu ni msingi wa mwanzo katika misingi ya da'wa hii mubaraka, ad-da'wa al-ma'suma, ad-da'wa al-mubaraka, da'watu ahli sunnati wal jamaa as-salafiyyin. Msingi wa kwanza ni kwamba da'wa inatilia umuhimu ilmu ya kisheria, na hii ni kutokana na kwamba aya nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha jambo la ilmu. Wala yakhfa alaykum anna al-ayata al-ula allati nazalat ala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Aya ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aya hii ya mwanzo ya suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo aya ya kwanza ya Qur'ani inaamrisha ilmu. Kadhalika qauluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, jua kwanza, Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi aqada baban faqal bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ilmu kwanza kabla ya kusema maneno yoyote ya sheria, kabla ya kufanya kitendo chochote cha kisheria, al-ilm. Walidhalik Ibn Hubaira akisherehesha unwani hii ya Imam al-Bukhari qal lianna al-ilma shartun liqabuli al-amal, ilmu ni sharti ya kukubaliwa amali, kwa sababu huwezi ukafanya amal biduni ilm, huwezi ukasali biduni ilm, huwezi ukafanya haji biduni ilm. Kwa hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia mtume wake fa'lam annahu la ilaha illa Allah, na amri ni am lijamii lumma, kwamba wasome kwanza, wajue kwanza, wajue kwanza akida yao, wajue kwanza manhaji yao, wajue kwanza ibada zao. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake ziada fil ilm. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake aombe ziada fil ilm, hakumwamrisha aombe ziada fil mal wala ziada fil aulad wala ziada fil kadha, inma amarahu an yad'u Allah az-ziyadata fil ilm. Allah amemwamrisha mtume wake aombe ziada katika ilmu. Faqala ta'ala wala ta'jal bilquran min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma, sema ee Mola wangu nizidishie ilmu. Hakumwambia sema nizidishie watoto, nizidishie mali, nizidishie vitu vingine. Qala lahu wa qul rabbi zidni ilma, sema ee Mola wangu nizidishie ilmu. Hii ni kuonesha umuhimu wa ilmu na kwamba ilmu ni katika ibada. La yakhfa alaikum kwamba ilmu ni katika sababu za mtu kuingia peponi, bali maulamaa wanasema ilmu ni njia nyepesi ya kuingia peponi kuliko ibada bila ilmu. Ibada bila ilmu ni sababu, ni njia nzito ya kwenda peponi, lakini ilmu kwanza ni sababu na ni njia nyepesi ya mtu kwenda peponi, kwa sababu akishakuwa na ilmu ndipo anapofanya ibada zake ala basira, anapofanya ibada zake kwa uhakika bila kubahatisha wala kubabaika. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihi Muslim, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kufuata njia hali ya kuwa anataka kwa njia hiyo ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala humsahilishia njia ya kwenda peponi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ndugu zangu Waislamu, watu wanahitajia ilmu. Kila mtu ana haja kubwa ya kuwa na ilmu, bali Imamu Ahmad rahimahullah anasema watu wanakuwa na haja zaidi ya kuwa na ilmu kuliko haja zao ya chakula na kinywaji. Yakulu Imamu Ahmad, annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab. Annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab. Qala lianna al-insana yahtaju ila at-ta'ami wash-sharab fi al-yawmi marratan au marratayn wa hajatuhu ila al-ilmi bi'adadi anfasihi.
Asema Imam Ahmad, watu wanahitajia sana ilmu kuliko wanavyohitajia chakula na kinywaji, kwa sababu mtu anahitajia chakula na kinywaji kwa siku mara moja au mara mbili. Anaweza akala mara moja tu kwa siku na akaishi, lakini haja yake ya ilmu ni kwa idadi ya pumzi zake. Kila mahali anahitaji ilmu, kila alipo anahitaji ilmu, akiwa barabarani, akiwa dukani, akiwa msikitini, akiwa nyumbani, anahitaji ilmu biadadi anfasihi. Alilmu, ilmu iko aina mbili kama wanavyosema ulama. Kuna ilmu ambayo ni fardhu kifaya na kuna ilmu ambayo ni fardhu aini. Kuna ilmu ambayo ni fardhu kifaya ambapo baadhi ya watu wakisoma wengine hawana madhambi, lakini kuna ilmu ambayo ni fardhu aini kwa kila mmoja lazima asome. Al-awwal ambayo ni fardhu kifaya huwa alladhi yaqulu fihi Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah kama fi al-usul al-thalatha: i'lam rahimaka Allah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Sheikh al-Islam katika al-usul al-thalatha anasema jua Allah kurahamu kwamba ni lazima kwetu juu yetu kujifundisha masala manne. Al-ula al-ilm wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla, ni kumjua Allah na kumjua mtume wake na kujua dini ya Kiislamu kwa dalili. Hii ni fardhu aini, hii ni fardhu aini kwa kila mmoja, kumjua Allah na kumjua mtume wake na kuijua dini ya Kiislamu bil adilla, kwa sababu kila mtu ataulizwa kaburini maswali haya matatu. Kila mtu, kila atakayekufa anaulizwa maswali haya matatu: man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Kwa ni fardhi aini kwa kila mmoja kujua masala haya, maarifatullah wa maarifatu nabiyyi wa maarifatu dini lislami bil adilla. Kwa hiyo ni lazima kila Muislamu ajifundishe yale ambayo ataweza kusimamia dini yake, yale ambayo ataweza kufanya ibada zake, yale ambayo atajua akida yake, yale ambayo atajua manhaji yake. Kuna akida nyingi ndugu zangu Waislamu, kuna aqaid duniani, kuna aqaid nyingi. Mu'tazila wana akida yao, Aljahmiya wana akida yao, Aljabariya wana akida yao, firaq kathira wala kila kikundi kina akida yake. Kwa lazima Muislamu ajue akida yake sahiha, aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Manahij nyingi zilizoko katika dunia, kuna manahij nyingi, kuna da'awat nyingi duniani. Lazima mtu ajue manhaji yake sahihi, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo ni lazima kujua kila Muislamu mambo haya arba'i masail. Halafu kuna ilmu ambayo ni fardhi kifaya, kujua faraid, mambo ya wasaya, mambo mengine ya muamalat, hukumu za kukodisha, hukumu za kukopesha. Hii ni ilmu ambayo ni fardhi kifaya, wakijua baadhi ya Waislamu wengine hawana madhambi. Lakini ile ya kwanza ni fardhi aini kwa kila Muislamu. Fardhi kifaya kama nilivyotoa mifano, kujua mambo ya faraid. Mtu amekufa, amemwacha mke wake, amewacha na watoto wake na baba yake na mama yake, wanarithishwa vipi?
Tarika inarithishwa masala min kam. Hii ni fardhu kifaya, wakijua baadhi ya ilmu alfaraid, wengine hawana madhambi. Ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wanatakiwa wafuate miongozo ya maulamaa katika kutafuta ilmu. Wanafunzi ambao wanasoma katika marakib au katika madaris wanatakiwa wafuate miongozo ya maulamaa katika kusoma ilmu. Katika aqida, al-aqida al-wasitiyya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kusoma thalathatul usul, kitabu at-tauhid, mukhtasar dalil at-talib, hadithi bulugh al-maram, nahwu al-ajurumiyya. Wafuate miongozo ya maulamaa, na maulamaa wametunga rasai za kuelezea hizi manahij, kwamba waanze kitabu gani katika aqida, waanze kitabu gani katika hadith, waanze kitabu gani katika fiqhi. Maulama wametunga rasai za manhaji hizi za dirasa.